Kwa hiyo muda huu wanafunzi ni muda mzuri wa kusoma. Tengeni muda wa kutosha. Ndugu zenu walipata matatizo makubwa, waliokuwa wanatembea kutoka hapa kwenda mpaka Mwandoya kilomita 12, kilomita, na tunaposema 12 maana yake kwa kutokea hapa. Mwingine ametokea Mwanani, mwingine ametokea huku ndani huku kwenye vitongoji huku. Kwa hiyo unazungumzia karibia kilomita 15 kwenda na kurudi kilomita 30. Sasa hizi wenzenu, kaka zenu, dada zenu walilipa hii gharama. Wengine walisitisha masomo kwa gharama ya umaskini wa wazazi wao ambao hawakuweza kwenda kuwapangishia kukaa kule Mwandoya ili mtoto asome. Uwezo ukatembea kilomita hizi. Wengine walikatisha masomo, wengine walipewa mimba, walipata mimba. Mtu anajifanya anamsaidia mwanafunzi kila leo kumbeba na nini na nini, mimba. Wakakosa nafasi yao ya masomo kwa sababu ya sisi viongozi hatukuwa tumejenga shule iliyo karibu. Wakakosa nafasi ya masomo vijana hao, ambapo kwa sababu ya sisi serikali hatukuwa na infrastructure ya kuwezesha wao kusoma karibu. Kwa hiyo gharama hizo walishazipata. Sasa gharama ambazo walizozipata kaka zenu na dada zenu, sasa hizo gharama nyinyi zitumieni kusoma kwa uchungu kabisa mkubwa. Shule inapatikana kwa karibu, hamna kisingizio chochote. Mwakisandu oye! Elimu oye! Elimu oye! Ndio maana ya kuwa na mbunge mashine kama hii, si ndio? Ukishakuwa na mbunge legelege, wanalialia tu kule. Wanalialia tu. Matatizo, wanafunzi wana matatizo, mbunge analia, wanafunzi wanalia, viongozi wanalia. Lakini hapa hamna kulia, hapa ni kutekeleza tu, si ndio? Hamna kulia, tuko kazini yani. Hakuna kupumzika mpaka maendeleo ya kweli yafanye nini? Yapatikane. Kuna kupumzika mpaka maendeleo ya kweli yapatikane, si ndio? Hakuna kupumzika mpaka division 1 ifanye nini? Hakuna kupumzika mpaka division 1 ifanye nini? Hey. Niliahidi kwamba nitawaletea kompyuta ili irahisishe kujifunza kwenu, irahisishe walimu wenu katika utoaji wa mazoezi, utoaji wa majaribio, utoaji wa mitihani na ufundishaji kwa ujumla. Kwa hiyo nikasema nitaleta photocopy machine, nitaleta na kompyuta. Nimewaletea photocopy machine ambayo ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi za kudurufu, lakini itaweza pia kuprinti. Kwa hiyo inafanya kazi zote mbili, itaprint lakini itadurufu pia. Na kompyuta ile pale. Na kompyuta ile nzuri kabisa ya kisasa kiasi kwamba walimu wana uwezo wa kuaccess material kutoka popote pale wanapotaka wao. Kwa hiyo mshindwe nyinyi tu. Ninachotaka kusema, muda mfupi hapa tutawakabidhi hiyo kompyuta, tutawakabidhi hiyo photocopy machine, ambao vifaa vyote hivi vya TEHAMA tulivyovileta vina thamani ya shilingi 2,500,000 kama ambavyo mwalimu amezungumza katika utambulisho wake wa awali. 2,000,000 na laki ngapi? Kwa hiyo shule yenu itakuwa na photocopy machine, shule yenu itakuwa na kompyuta. Na hatutaishia hapo. Baada ya hapo tawaletea tena kompyuta 5 ambazo sasa zenyewe zitafungwa kwenye darasa ili kwamba nyinyi muweze kujifunza vizuri. Ukitoka hapa unajua mpaka hata kompyuta, kwa sababu kwa sasa hivi TEHAMA huwezi kuikwepa. Uwe injinia, uwe mhasibu, uwe daktari wa watu, uwe mwalimu, uwe nani, unahitaji kuwa na urafiki mkubwa na mifumo ya TEHAMA na TEHAMA kwa ujumla wake. Kwa hiyo tutakapolifunga hilo darasa moja litasaidia sana kuwafanya muwe competent kwenye eneo la TEHAMA kipindi hiki cha awali kabisa cha shule ya sekondari, yani form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo tutaendelea kufanya maboresho hayo. Mheshimiwa diwani hapa amezungumza juu ya mahitajio ya kujenga maabara hii. Maabara hii tumekuwa tukifight, tumefight mpaka hapo tulipofikia. Leta tumepaua na nini. Sasa imebaki kazi ya kumalizia. Na mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa diwani kwamba tunayo kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba maabara hiyo imekamilika. Tutazitafuta fedha, tuzipate fedha, tukamilishe maabara hiyo. Na mimi nitaenda kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Kwenda kumwambia mahitajio makubwa ya maabara katika shule ya sekondari ya Busangwa. Fedha zipatikane, maabara ijengwe na ikamilike. Tunataka muendelee kuwa na maeneo mazuri ya kujifunza. Na nini deni letu kwenu? Deni kubwa mlilo nalo nyinyi ni swala zima la kuhakikisha kwamba mnasoma sasa, mnafaulu mitihani. Someni kwa bidii kabisa, msikubali kushindwa, mfaulu, muendelee kufaulu mitihani. Walimu hapa wamejitambulisha walimu. Tumewaletea walimu wazuri, wazuri sana, walimu wengi wa sayansi. Kwa hiyo kila somo, zamani kulikuwa ni changamoto sana, masomo ya sayansi haya ilikuwa changamoto. Lakini sasa hivi nimeona karibia walimu wa sayansi ni wengi hata kuliko wale wa art. Kwa hiyo hamna changamoto yoyote nyingine ya nyinyi kwa nini msifanye vizuri. Tuna hilo deni tunawadai. Tumewajengea hii sekondari, tumewapunguzia mwendo. Mlikuwa mnatembea mpaka Tindabuligi kule kutafuta shule. Wazazi wenu tukakubaliana, tumejenga hii sekondari hii hapa. Walimu wako hapa, umeme uko hapa. Nini kitakachowafanya nyinyi mshindwe? Si viongozi wenu mnaona tunahangaika hivi tunakuja kwenu. Kwani nilikuwa nashindwa kusema katibu wa mbunge wapelekee hiyo kompyuta, wapelekee hiyo photocopy machine? Kwani nilikuwa nashindwa? Huyu mkurugenzi afisa elimu huyu anayewakilisha hapa alikuwa anashindwa kusema wewe dereva, hebu hizo kompyuta kule? Lakini sisi wote tumeacha shughuli zote. Mbunge wa Kisesa leo ameacha shughuli zake zote, yuko hapa Busangwa. Yuko hapa kwa heshima kubwa kwa walimu wa sekondari ya Busangwa, yuko hapa kwa heshima kubwa kwa wanafunzi wa Busangwa, kwa sababu tunathamini sana kazi mnayoifanya. Wamewaambia hapa ni toka nilivyoingia kuwa mbunge tulikuwa na sekondari moja tu ya Mwandoya. Leo tuna sekondari 17. Na tunajitahidi kweli kuboresha miundombinu ili mpate elimu vizuri. Sasa pambaneni hivyo. Sasa mna diwani mzuri anapambana sana kufukuza maendeleo, kutafuta, kuyasaka maendeleo ya sakasaka. Mna rais mzuri anayehangaika, tukienda kupambana kule kumuomba hela, tunaenda tunaleta hela, mnaboresha miundombinu. Mna mbunge mashine kama Mpina, mnashindwaje sasa? Tunataka tuionyeshe, tunataka tuwaonyeshe watu, tunataka tuwaonyeshe uongozi. Tunataka hivi jimbo la Kisesa itokee mwaka mmoja hata mfaulu shule jimbo zima mpate division 1. Kwani kuna shida gani? Walimu tunao, akili tunazo, miundombinu tunaboresha, kuna shida gani? Someni kwa bidii, msikubali kushindwa. Mambo ya ulegevu ulegevu, anakushinda mwenzako unakuwa wa mwisho, unakuwa wangapi? Kwa nini yani? Si unapambana tu. Pigeni vitabu. Sisi tutaendelea. Haya mapungufu mnayoyaona haya hayatadumu kwa muda mrefu. Tutaendelea kuleta vitabu, tutaendelea kuboresha, maabara ziwe za uhakika, nyumba za walimu zipatikane, kila kitu kipatikane. Na hata sasa hivi tunastahili kupongezwa kwa kiwango kikubwa sana. Shule changa ya form 1, form 2, lakini mnaona hii miundombinu yote hii. Hapa si mchezo, hapa ilikuwa ni jasho na damu. Jasho na damu. Diwani jasho linamtoka, damu inamtoka. Mbunge jasho linamtoka, damu inamtoka. Rais jasho linamtoka, damu inamtoka. Ili nyinyi tu mpate mazingira mazuri ya kujifunzia. Na mimi nasema kama mbunge wenu, ndio maana nakuja kwenye taasisi zenu hizi mara kwa mara, na ndio maana nahangaika usiku na mchana. Hivi vifaa kama hivi maeneo mengine soka wanakula tu. Anakula tu. Kwa sababu wako watu anachaguliwa kuwa mwakilishi wa wananchi kama mimi Mpina mbunge wenu, lakini anachaguliwa kuwawakilisha wananchi, anachaguliwa kushughulika na matatizo ya wananchi, lakini muda wote anashughulika na tumbo lake, muda wote anashughulika kujinemesha yeye. Na mimi nitafurahi kama nikiambiwa shule nzima wamepata 1. Sasa mimi nahangaika hivi, wewe unafikiri hizi hapa sasa hivi hizo photocopy machine hizo, viongozi wengine hizo hela huwa wanakula tu. Wanakula tu. Yeye na familia yake wanajinemesha. Wewe unadhani kuna watu wanaowafikiria watu wengine? Binadamu wengi ni wabinafsi sana, wanajifikiria wao.
Anapewa uwakilishi wa wananchi, atumia wananchi badala ya kuwawakilisha wananchi, anaenda anawatumia wananchi kama endorsement, lakini kwa kujinufaisha binafsi. Sasa miradi kama hii huwezi kuipata. Photocopy machine bana, milioni ngapi ngapi hizi anaweka mfukoni. Akifanya hivi na hivi weka mfukoni. Sasa mna viongozi wanaojitoa namna hii, lazima na nyinyi mjitoe kweli kweli, yani iwe sacrifice kabisa, kusoma kufa na kupona, muweze kufaulu mitihani. Sisi tuwe tunasoma tu. Matokeo jimbo la Mpina wanafunzi wote wapata 1. Basi watu wasasema mbunge kama wanafunzi, mbunge kama hey. Tunataka tuionyeshe Tanzania, tunataka tuionyeshe dunia kwamba tunaweza. Sasa pigeni shule. Tulikuwa tunaweza kugawana tu hizi. Mbunge anatia mfukoni, anaangalia na wapembeni yake, basi mtajuaje? Katia kidogo diwani. Basi mwisho wa siku hata haya majengo haya msingeyaona. Tungekuwa watu legelege. Ukifika huko bungeni unapiga makofi tu, unapiga meza tu. Hii miundombinu utaipata? Si mpaka uvae buti kabisa ndio watu wajue hapa kazi tu. Si ndio? Sasa hapa kazi tu, na nyinyi msome kwa bidii sasa, msituangushe. Inafika form 4 watu wamepata 0. Mbunge huko barabarani kila siku, diwani huko barabarani kila siku unapambana na kutafuta mazingira bora ya elimu. Rais yuko barabarani muda wote anapambana kutafuta mazingira mazuri ya elimu. Wanafunzi wamepata 0. Wanafunzi wamepata division 4. Hawezi kwenda popote. Tunataka, tunawaandaa nyinyi, tunahangaika kwa nguvu zetu zote, sisi na wazazi wenu, kuwaandaa nyinyi, kwa sababu hili taifa linategemea wananchi wazalendo walioandaliwa, wenye maarifa, wenye weledi, wenye ujuzi. Hii ziara yetu ambayo tumeianza toka asubuhi saa 2 kwa ajili ya kugawa photocopy machine ambayo inafanya kazi mbili kama nilivyosema, inafanya kazi ya kudurufu, lakini inafanya kazi ya kuprint, lakini na kompyuta ambazo zote kila shule katika shule 9 ambazo tulizopita tumewagawia hiyo kompyuta na photocopy machine ambazo zina thamani ya shilingi 2,500,000. Kwa ujumla wa hii project ya kugawa hivi vifaa katika hizo shule 9 za sekondari ni shilingi 22,500,000, kwa maana ya 22,500,000. Kwa hiyo tumeweza kupunguza kwa kiwango kikubwa mahitaji ya vifaa hivi kwenye shule hizo. Na tamaa yangu ndio iliyokuwa hiyo ya kuhakikisha kwamba shule zangu zinakuwa na vifaa hivi kwa ajili ya kuwawezesha watoto kujifunza, kwa ajili ya kuwawezesha walimu kutoa material kikamilifu na kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo niendelee kusema tena, na washukuru wote kote nilikopita kule, nitoe pongezi sana kwa walimu, pongezi sana kwa wanafunzi, maana kulikuwa na shamla shamla kubwa, watu wamehamasika, lakini wote wamekuwa wakiniahidi ya kwamba watapiga A za kutosha. Kote wameniahidi, wanasema kwamba watapata division 1 za kumwaga, si ndio? Na wakasema, na wote wanakubali leo kwamba hakuna kupumzika mpaka division 1 ifanye nini? Hakuna kupumzika mpaka division 1 ipatikane. Kwa hiyo someni kwa bidii, endeleeni kukazana na masomo. Walimu wenu tunaendelea kuwapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya. Tunajua wana changamoto kweli, shule hizi ni mpya, nyumba za walimu hakuna, na miundombinu mingi haijakamilika kikamilifu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi tutaendelea kuboresha mazingira ya walimu wenu, tutaendelea kuboresha mazingira ya shule kwa ujumla na miundombinu iliyopo, ili kuendelea kuhakikisha kwamba utoaji wa taaluma katika shule zetu unakuwa ni bora zaidi.
Ndugu zangu wanafunzi, kwanza niwapongeze sana kwa namna mlivyojipanga ili kumpokea mgeni wetu mheshimiwa mbunge wa jimbo hili. Niwashukuru sana na niwapongeze na niwaombe kile ambacho leo amekuja nacho tuweze kukiweka akilini mwetu, tuweze kukitumia kiweze kutusaidia. Yeye ni mdau wa maendeleo. Naamini mkitumia kauli mbiu yake mtafika mbali. Wapo wengine watatamani kumuondoa kwenye nafasi yake kulingana na ujumbe anaohitaji uingie akilini mwenu, kwa sababu yeye shida yake anahitaji kuwajenga ninyi. Yeye anakuwa, lakini akija akapata tena hawa wanaokuwa wakapata nafasi hizi, basi tutakuwa tunashukuru sana. Ndugu mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kisesa, hapa ni Sakasaka, tunakukaribisha sana wewe pamoja na msafara wako katika shule hii ambayo ni shule imeanza muda mfupi uliopita. Nishukuru sana juhudi zako, lakini niendelee kushukuru kwa sababu bado unaongezea. Leo nafikiri hapa tutapokea vitu vipya ambavyo hatukuvitarajia. Tunashukuru sana na tunakuomba uendelee kuwa na moyo wa namna hiyo. Niwashukuru wajumbe wa ODC kila leo wanapokaa kwa ajili ya kuangalia shida na mapungufu yaliyopo. Tunajitahidi sana kuyawakilisha kwako, na wewe haujatuangusha, kwa sababu kila tunapotoa hiyo unatusaidia na unatusikiliza. Ndiyo maana shule yetu inapendeza na inang'aa sana. Niwashukuru na walimu pia. Walimu wamefanya juhudi nzuri. Ninajivunia shule yangu inapendeza. Wametengeneza sura nzuri. Baada ya miaka kadhaa naamini tutafanya makubwa. Niwaombe walimu muendelee kuwa na moyo huo, mtengeneze mazingira vizuri, lakini endeleeni kuwapatia elimu nzuri wanafunzi. Na niwaombe ikiwezekana ongezeni juhudi zaidi ili katika matokeo yanayokuja wanafunzi hawa waonekane wamefanya vizuri. Serikali ya Mama Samia kupitia watendaji wake na wasaidizi wake inaendelea kuboresha. Nishukuru kwa vifaa vilivyokuja, vitaongeza zaidi masomo. Lakini mheshimiwa mbunge, shule yangu bado ina changamoto kidogo, ingawa sio mahali pake. Yapo masomo ambayo wanafunzi hao walipaswa waweze kujifunza, lakini bado miundombinu haijakaa vizuri. Ninalo jengo hapa ambalo bado halijapata taarifa sahihi kwamba wanafunzi hao wataanza lini kujifunza kwa kutumia maabara ambayo wanahitaji wapate elimu hiyo pia. Unapokuwa katika shughuli zako, ukienda kwa mheshimiwa rais wetu, peleka hoja yetu kwamba wanafunzi hao wamepungukiwa kitu kidogo, lakini tunakuahidi watafanya vizuri, na tukuombe utusaidie kutupushi ili maabara yetu ikae vizuri. Baada ya kuzungumza haya, naamini hautachoka kuja. Kuna siku utakuja, tutakuambia mengi. Nitakuwa na daftari ambalo nitakuwa nakusomea, lakini kwa siku ya leo, kwa sababu ni nafasi yako, niombe basi kwa hiki ambacho tunatamani kukiona, wengine hatujakiona tangu tumezaliwa, leo ndio tunahitaji kujifunza na tunahitaji kupata maelekezo kwamba haya ni manini na yanafanya kazi gani na yatatusaidia nini. Kwa hiyo nisipoteze muda sana, wewe na wataalamu wako inawezekana mtatupitisha hata kidogo. Tulipokuwa kwenye mti pale, mzee Nkalango akawa na hamu ya kusogea ili tuweze kuyaangalia haya majitu. Nikamwambia tulia. Basi naamini wapo wajumbe wana hamu sana kusikiliza na kuangalia haya mambo. Baada ya kusema haya, nisitumie muda mrefu sana, niombe sasa mimi kushukuru yote yaliyofanyika na niwaombe tuendelee kumsikiliza mheshimiwa wetu pamoja na msafara wake ili waweze kuzungumza yale ambayo wameyaleta. Ndugu zangu, mimi nasema kwamba asanteni sana kunisikiliza, tuwapokeeni wageni wetu.
Kwa safi. Kwa majina naitwa Joseph Malaika, ni afisa TEHAMA Meatu DC. Asanteni. Asante Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Kisesa. Tunakabidhi kifaa hiki kwa ajili ya shughuli za ufundishaji na ujifunzaji. Kifaa hiki kinatoa kopi na kuprinti. Kina uwezo wa kutoa karatasi 150 kwa dakika moja. Kwa hiyo kinapiga na kugeuzia. Kinafanya kazi vizuri. Kifaa hiki ni maalum kwa ajili ya kujifunzia, kisifanye shughuli tofauti za kujifunzia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru kwa ajili ya kazi hii na Mungu akubariki. Asante sana.
Asante sana afisa wa elimu. Mratibu wetu, afisa elimu kata yuko wapi? Sikuoni.
Awi
Mume hapo na mkuu wa shule hapo tuwakabidhi. Na mwenyekiti wa bodi na bodi muwe karibu karibu hapo. Na bodi wenye sogeni hapo.
Ana mimi naitwa Ibrahimu Nkalango. Mimi shukurani zangu kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kisesa ambaye mimi namuita ni Musa aliyetumwa na Mungu kulikomboa jimbo la Kisesa. Ni mbunge wa kuigwa katika nchi nzima ya Tanzania. Anayetaka kujifunza uongozi afike kwa Mheshimiwa Mpina, ambaye ni mchapakazi Mtanzania halisi, mwenye uchungu na taifa lake. Kwa hiyo naomba mheshimiwa mbunge, endelea, kaza mwendo, sisi tuko nyuma yako, hakuna tatizo. Vijana wa Busangwa, walimu wa sekondari ya Busangwa, kazaneni kufundisha watoto wetu. Tunataka madaktari, madokta wa elimu, mainjinia wa elimu watoke Busangwa. Na mimi kauli mbiu yangu nasema Busangwa mpaka kieleweke.
Shukuru sana mbunge wa jimbo letu la Kisesa waliowaahidi walimu wangu, na mimi nashukuru waahidi kwa ukweli, na wanafunzi na waahidi mimi kama mzazi tena mwenyekiti wenu, mjitahidi na mjitahidi. Mimi kwanza hapa nilipo natamani ningerudi kama huyu ningeanza shule. Sisi tumepitwa na muda jamani. Tunakushukuru mjumbe wetu, asante mwenyekiti wetu.
Haya, asante.
Kwa majina naitwa Nchama Kiruma, ni kamati ya siasa. Kwa kweli huyu mbunge na mimi ninampongeza. Yaani kila kitu tulikuwa huku nani Lingeka yetu hii tulikuwa hatuna kitu, barabara hamna, umeme hamna, lakini sasa tumekuwa kama mjini kwa kuwa tumepata mbunge wetu huyu hapa. Yaani tunashukuru. Yaani sijui tutampa nini. Mimi napenda tu kumshukuru.